Shalom shalom, ndugu watazamaji wetu mnaotufuatilia kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo ndani ya nchi hata nje ya nchi. Tupende kuwakaribisha tena. Leo ni siku nyingine tumekutana watangazaji. Mimi mtangazaji wako Rebecca Israel, nipo na mtangazaji mwenzangu hapa
Susan Athman.
Leo tumekuja kwa ajili ya kuzungumzia mada fulani. Ndio maana tumekuja leo, sio kawaida, lakini tutakuwepo tukirusha hizi mada mbalimbali ili tu kujengwa na kuzidi kuimarika, kwa sababu zama hizi tulizonazo pasina watumishi wa Mungu au manabii au maaposto kusimama kwa ajili ya kutujenga, basi tutaweza kupotea na vijana wengi wataangamia. Hivyo nipende kukukaribisha uzidi kufuatilia kipindi hichi na uzidi kushare, kucomment. Karibu sana ujumuike katika mada hii ili ujifunze vitu muhimu sana sana. Leo tunaye nabii wa ishara hapa, tutakuwa naye kutoka tuko live hapa LBC Lango la Baraka, Tanga Mwakizaro hapa Tanga jiji kabisa hapa, sehemu moja inaitwa Mwakizaro, tunapatikana hapa.
LBC Lango la Baraka.
Na pia Facebook tunapatikana kwa jina la Nabii wa Ishara Tanzania, na YouTube pia tunapatikana vivyo hivyo kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Naam, kwa namba zetu za simu pia ni 07 15 61 64 51 50. Mungu akubariki sana, na nikwambie kwamba uzidi kukaa hapo kwa sababu Mungu analeta kitu muhimu sana kwa ajili yako, kwa ajili ya kukujenga na kukubadilisha kutoka kwenye eneo ulilokuwepo na kwenda eneo jingine. Kabla ya kuzungumzia au kutaja kitu gani leo tutakuwa nacho, mada gani, kwanza nipende kumkaribisha Nabii wa Ishara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina za uzima.
Mungu ni mwema.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio.
Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Karibu nanyi, karibuni kwenye ofisi yangu.
Asante sana.
Amina, amina, amina.
Mm.
Sisi tu kama wenyeji tunakuja kila siku, tunapenda kuzungumza na wewe vitu mbalimbali. Kwa leo tumekuja tuna mada nyingine.
Mm.
Leo tunataka tubezi sana kwenye mada kujadili kitu fulani, Nabii.
Mm. Ndio.
Mada yetu tuliokuja nayo leo ni kuhusu kafara.
Nini?
Kafara.
Aha.
Hiyo ndio mada ambayo sisi tumekaa na mtangazaji mwenzangu, tulipitia mtandaoni, kuna vitu tukaviona vinavyoendelea, kuna tukio ambayo linaendelea, kuna watu wanakatwa vidole nini, lakini haya sisi tunaamini kwamba yote ni kafara. Sasa tukasema leo tulete hii mada ili mtu mwingine apate kujua kafara ni nini, nini vyanzo vyake, nini madhara yake, nini hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana tukasema leo tuje kwa nabii wa ishara ili tupate kulizungumzia hili jambo.
Ndio.
Basi mpenzi mtazamaji wetu unayetufuatilia, nipende kukukaribisha sasa moja kwa moja na nimkaribishe sasa nabii wa ishara.
Mm.
Kwanza kabisa nabii, nipende tuanze kuzungumzia nini maana halisi ya kafara, ili neno kafara, kwa sababu naweza ikawa mwingine analisikia tu lakini hajui kafara ni nini.
Mm.
Pengine anajua kafara labda sadaka tu unaitoa tu vyovyote tu, kumbe kuna vitu vingine unajiconnect navyo pengine sisi hatujui.
Mm.
Ndio maana tumeamua nabii leo kukutembelea katika ofisi yako, alafu tushie ujumbe huu pamoja na ndugu zetu wanaotufuatilia live kupitia Facebook Live Nabii wa Ishara Tanzania.
Mm. Mm.
Karibu nabii wa Bwana.
Okay, asanteni sana wote ambao mko live nami nawasalimu kwa jina la Yesu. This is Nabii wa Ishara Tanzania, your prophet who prophesies for the country and for the nations and for the people in the correct and accurate prophecy.
Amen.
God bless you as you're watching live from any place around the world. And this is your good time to get advised, to get to know what you're supposed to do in this world you are living. Mungu abariki sana wote na napenda kwamba niwajulishe kwamba huu ni wakati mzuri ambao wewe unatakiwa ujue katika ulimwengu unaoishi nini vinaendelea, vina madhara gani na faida gani, na wewe ufanye nini.
Amen.
Ndio maana tumekuja live kukujulisha.
Amen.
Umesema swali lenu unasema?
Nini maana ya kafara? Kwa sababu kichwa chetu kikuu cha somo kinasema kafara za ukataji wa vidole.
Mm. Mm.
Hiyo ndio mada yetu. Sasa kabla hatujaizamia huko sana, tunataka tujue kwanza nini maana ya kafara.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa ujumla nimeulizwa nini maana ya kafara.
Kafara, yes.
Kwa ujumla ninataka nisome kwanza neno litakalotuongoza kwa kifupi sana.
Amen.
Kama kafara kwamba ni hilo neno je, lipo linaweza likawepo ndani ya Biblia? Haya, twende katika kitabu cha Isaya 1:11, tusimamie hapo.
Amen.
Bwana Mungu akasema, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala mwana kondoo wala ya mbuzi waume.
Amen.
Swali linasema kafara ni nini?
Kafara ni nini?
Kafara ni sadaka inayotolewa kuwa mbadala wa maisha ya mtu mwingine. Yaani niseme hivi, kafara ni sadaka ama ni zawadi inayotolewa iwe badala ya maisha ya mtu mwingine ama uhai wa mtu mwingine.
Ya mtu mwingine. Wa mtu mwingine.
Kafara. Kwa hiyo kwa kifupi, kafara ni kitu cha kubadilishia maisha mtu.
Amen.
Yaani ni kitu ambacho mtu anafanya ili kubadilisha, yani kuinterchange, yani kubadilisha maisha yake na kitu kingine. Yaani kwa mfano, wewe ulitakiwa labda ukauzwe, badala yake unasema msiniuze mimi, badala yake chukueni mtoto wangu au chukueni labda ng'ombe wangu wote badala ya mimi kuniuza.
Amen.
Hilo linakuwa ni tendo la kafara.
Haijalishi kwamba kile kitu kimechinjwa au hakijachinjwa.
Yaani kisha kuwa kimetolewa badala ya kimetolewa kafara maana yake.
Kwa hiyo kafara inaweza ikawa ya kitu chochote, si haijalishi.
Yaani kafara inaweza ikawa ya kitu chochote, bora imaanishe inasimama badala ya maisha ya mtu mwingine, ya mtu, ama badala ya maisha ya kitu au mnyama. Yaani mbadala.
Hapo hapo nabii wa Bwana, kwamba tunaona mara nyingi tunapozungumzia hichi kitu kafara, huwa sana sana ni kwamba lazima kuna damu ambayo inafanyaje, inamwagika. Mara unaenda kwa mganga anakuambia hapa lazima kafara ya kuku ifanyike. Yaani hakuna kafara nani, kwa experience ambayo mimi niko nayo kwamba mtu akizungumzia hicho kitu kafara, mara nyingi naona kwamba mtu anasema kwamba lazima kuna, yani damu lazima itamwagika. Sasa nataka kujua kwamba je, kafara inaweza kuwa hata mchele nikitoa kafara, au ni lazima ile damu pale imwagike?
Nikirudia tena neno lingine hapa naweza katuhubiri. Mhubiri 9:2. Mambo yote yawatukia wote sawasawa, kuna tukio moja kwake mwenye haki na kwake asiye haki. Kwa mtu, yani anazungumza kama vile kifo. Kwa mtu mwema na kwa mtu mwovu, kwa mtu aliye safi na kwa mtu asiye safi, kwake yeye atoae kafara na kwake asiyetoa kafara. Unaona hapa inamaanisha nini? Ili hapa anazungumzia kuna tukio moja huwa linawapata watu na hili linawapata wote hata kama umetoa kafara. Yaani hapa anazungumzia kifo. Sawa eh? Kwamba anazungumzia hata kama mtu amelipa gharama za kukwepa hilo tukio, lakini hilo huwa linawapata. Kama hivyo yu mwema, anasema kama alivyo huyo mwema ndivyo mwenye dhambi yeye hapa, sijui nini anazungumza hapa, kwamba anazungumzia kuhusu habari ya mauti hapa, kufa.
Ndio.
Lakini je, kafara inahusu nini? Ndio umesema?
Ya, ni kwamba lazima ihusike damu kumwagika, ama hata mchele naweza nikatoa au nguo tu na ikawa mbadala wa maisha yangu au ndio ikawa kafara.
Mara nyingi kafara inahusu sana sana inahusu viumbe, yaani viumbe hai. Sawa eh?
Amen.
Inahusu viumbe hai.
Hai.
Hata kama kunaweza kuwa kuna kafara isiyo ya viumbe hai, lakini kafara huwa inahusu viumbe hai. Kwa sababu neno kafara hili, hebu niliangalia hapa, utaona nazungumzia.
Wapendwa watazamaji wetu, tunaendelea na mjadala. Mada yetu nasema kafara, mada ile nasema kafara za ukataji wa vidole.
Kafara ya ukataji vidole.
Na hili swala ndio ambalo mtandaoni lina trend sana, watu wanakata vidole, wanapewa pesa, ile damu pale inamwagika. Sasa ndio maana leo tukasema tumfuate nabii wa ishara ili atuambie lile tendo la kukatwa na damu kumwagika pale iko kitu ni vipi. Ndio maana leo tunazungumzia na tumekuja kwako live kulijadili hili mbele yako ili upate kuelewa na uwe na ufahamu. Pengine unaweza ikawa ndugu yako atakumbwa na tamaa, sasa unaweza ukawa mshauri mzuri kwamba si jambo jema. Endelea kufuatilia, endelea kufuatilia.
Sasa inaweza tukapata jibu hapa.
Amen. Mungu akubariki. Amen.
Kisha utaleta kwa wana wa Haruni hao makuhani, naye atatoa konzi moja katika huo unga mwembamba na katika mafuta yake na huo ubani wote. Kisha kuhani atauteketeza kwa kuwa ndio ukumbusho wake juu ya madhabahu. Ukumbusho wake. Hii ukumbusho wake tu maana yake ni kafara. Akarudia, ni kafara ya kusogezwa kwa njia ya moto ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Ukumbusho wake maana yake hivi, uonapo hiki ujue ndio mimi.
Oh.
Sasa hapa anazungumzia hata unga ulitumika
Kuwa kama kafara.
kuwa kama kafara.
Yes.
Kwa hiyo kafara inaweza kutumika kitu chochote, hata hela inaweza kutoa kafara.
Chochote tu. Oh.
Ha, swali linalofuata.
Amen. Amen. Kuna aina ngapi za kafara?
Aina ngapi za makafara? Kuna aina kuu, ziko nyingi, lakini kuna aina kuu kama labda nizungumzia aina kuu tatu za makafara. Aina kuu ngapi?
Tatu.
Tatu za makafara. Kuna kafara ya vitu visivyo hai, kuna kafara ya vilivyo hai vinavyohusu wanyama na binadamu, sawa?
Amen.
Na kuwatoa wao wenyewe hao binadamu, au kafara ya hivyo viumbe hai ya kutoa viungo vyao.
Amen.
Viungo vyao, yaani wenyewe wanaweza katoa viungo vyao badala ya wao ama badala ya watu wanaotarajia kuwatoa.
Vyao.
Kwa hiyo kistaili hiyo tunagundua kwamba kafara kubwa kabisa ziko aina tatu, na katika aina tatu hizo hizi mbili ya wanyama na ya watu, kiacha ya vitu, inaweza ikatolewa pia kwa kiungo, yani viungo vyao
Amen. Ikawa kafara.
vikawa kafara. Viungo vyao vinaweza vikageuka kuwa kafara.
Amen. Hapo hapo umesema kwamba anaweza ikawa hata viungo, maana wengi wanajua ama uelewa wa watu wengi au binafsi yangu kwamba kafara isimame, yani mpaka kife kile kitu kitolewe moja kwa moja mpaka
Kafara ni mpaka kife, sawa? Yaani kisiwepo tena kwa maana nyingine.
no.
Yaani ndio maana akasema kafara unga na nini lazima viteketezwe kabisa.
Kwa moto. Kwa moto.
Sasa ni aina ndio hizo.
Kwa kama ni kiungo basi kinaondolewa moja kwa moja afu kinaenda kwamba hakirudi tena.
Sasa labda kama aina katika aina hizo za makafara, sasa naweza nikazungumzia zilivyokuwa zinafanyika labda au zinafanyika. Zimejigawanya hizo aina hizo zimejigawanya, zinatumika katika namna tofauti. Kafara ya kipindi cha kwanza kabisa ambayo ndio wengine waliiga ni ile ambayo Mungu alifundisha kwa wana wa Israeli, ambayo ilikuwa ni kutoa wanyama ama vitu.
Sawa eh?
Amen.
Hata lile tendo la Mungu kumwambia Ibrahimu kamtoe mwanao kwenye madhabahu, alikuwa anataka Ibrahimu atoe kafara.
Atoe kafara. Yeah.
Kafara inasimama badala ya mtu, yani malipo. Ila kwanza nisema zawadi. Hii sio zawadi tu, ni zawadi ndiyo. Yaani ni zawadi kama vile unavyotoa pesa ili ununue kitu. Ni zawadi unayotoa kwa moyo wako kwa hiari ili upate kitu ama kitu fulani kiwe. Kwa hiyo Ibrahimu alitaka kumtoa mwanawe Isaka kafara. Lakini Musa alikuwa anatoa wanyama kafara kwa ajili ya kuwasamehe dhambi wanadamu. Kwa nini? Dhambi inaua, yani tafsiri ya dhambi ni mauti. Ili Mungu awasamehe watu dhambi, aliweka mfumo kwamba ili usife kwa laana ya dhambi yako, maana laana ya dhambi ilikuwa lazima ikumalize, ikuue kabisa. Ili usife, basi andaa mnyama afe ili wewe usife.
Amen.
Kwa hiyo wakawa wanatoa wanyama, mbuzi, makondoo na nini, ili wasife. Na kwa kawaida kwenye Biblia ni kwamba walikuwa wanatoa wawili, mmoja anachinjwa amwage damu, mwingine anaachiliwa aende, ili aonyeshe kwamba sasa wewe umesamehewa, dhambi zako zile zinaenda, wewe umesalimika, kafa huyu badala yako, wewe ufi.
Nenda. Kwa sababu
Dhambi imetengwa na mauti imempata mwingine, yaani imepata kondoo. Kwa hiyo kwenye hii ndio ilikuwa kwenye masuala ya imani sasa, kwamba kwenye masuala kabisa ya kiimani kafara lilikuwepo la namna hiyo. Baadaye Mungu alipoona kwamba kifo cha binadamu ama mauti ya binadamu haiwezi kukombolewa na mnyama, ndio akatuma roho yake ikavaa mwili, roho ya neno lake ikavaa mwili, yani Yesu, ili awe kafara.
Amina.
Na ndio maana alitolewa kama kafara nje ya mji wa Yerusalemu, kule kwenye mlima Golgotha. Yaani maana yake dhambi inatengwa kutoka kwenye mji wa Yerusalemu, inaenda inatupwa kule mbali kabisa, kwa sababu Yesu alibeba, aliamua yeye kuwa chombo cha kubeba dhambi za wote watakaomkubali yeye, waliokuwepo na watakaokuja.
Mbali kabisa. Amen.
Kila atakayemkubali, kafara la Yesu ndio linakuwa linafanya kazi, kwamba badala ya yeye kwenda kuhukumiwa mauti ya pili jehanamu, awe amehukumiwa Yesu badala yake.
Amen.
Yaani hiyo huwa tunaita kiimani, imekuwa ni lifti kwa watu wa imani, yaani watu wa dini zote. Kama mtu anakufa akiwa hana kafara, hawezi kuingia mbinguni kwa Mungu huyo aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa Israeli ambaye ndio anaaminiwa ndio Mungu wa kweli. Yaani yule Mungu aliyemtuma Musa, Ibrahimu, bila mwanadamu kuwa na kafara duniani, akakata roho, imekwisha, imekula kwake. Manake hawezi kusamehewa dhambi zake mpaka anaenda motoni. Ila kama amemkiri Yesu kuwa ndiye kafara lake, mwokozi wake, ndio sababu ya mtu anasalimika. Na hii hata wasioamini na wajulisha pia waelewe. Hao wasioamini hata kama hawataki kwamba Yesu alikufa kwa ajili yao, wajiulize wao wanapokwenda kwa waganga, kwa nini wanachinjwa kuku kwa ajili yao? Waganga wamekopi ile ya Musa ambayo Mungu alitupa, kwa sababu shetani huwa ni mzee wa kukopi na kupesti. Vile vya Mungu huwa anakopi, anajaribu kwake. Kwa hiyo shetani aliwafundisha waganga watumie makafara yale kupunguza laana zinazowatesa watu. Watu wote wanaenda kwa waganga, kinachowatesa ni dhambi, ni laana ya Mungu. Ili waipunguze wanaenda kutoa nini? Kondoo na mambuzi na nani? Haiishi, ndio maana wanaendelea kupigika, wanalogwa. Lakini walio na kafara la Yesu, oh haleluya, wao wakimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, wanapofuata aliyoagiza. Ndio maana mtu aliyokoka halogeki, mtu aliyokoka hawezi kukumbwa na majini, mtu aliyokoka kweli wokovu na ubiriji mimi, lakini
Amen. Amen.
na watu wangu niliwaambia hivyo na ndivyo inavyokuwa.
Amen.
Hawawezi hata siku moja wamekaa na Yesu wakalogwa. Kwa nini? Ili mtu alogwe, sharti alogeke, ili alogeke, sharti awe yeye peke yake, asiwe na kinga. Akiwa tu na kinga yoyote inayomkinga, na kinga hiyo huwa ni kafara.
Amen.
Ujue uchawi hauwezi kufanya kazi. Yaani kama mtu ana kafara hawezi kudhurika. Na kafara hilo tunalo sisi liwe ni lile lenye nguvu, yaani kafara lililotolewa na Mungu Yesu mwenyewe. Ndio maana wachawi wanadunda, majini yanadunda. Yaani kuhusu nguvu za giza zimefeli kwa ajili ya kafara lile.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Waebrania utaona ndio inazungumza sana. Iko hivi kwamba hata wachawi, hakuna mtu anajiunga uchawi, nataka nimuelewe watangazaji, mpaka awe na kafara. Hivi kuna watu wananitazama hapo, wengi wao washaandikishwa kwenye kufa. Ndio maana Biblia inasema watu wasiopomwamini Yesu washakufa ingawa wanaishi.
Wanaishi bado.
Waliomwamini Yesu wako hai na hawawezi kufa, hata wakifa watakuwa wanaishi. Kwa nini? Tayari uhai wao unatembea na Yesu. Wakikata roho wanadanda kwa Yesu. Yaani wakikata roho, ule uhai wa Yesu unawafufua, wanaendelea na maisha.
Amina.
Wachawi wanajua maana ya kafara. Ndio maana mtu yoyote akijiunga na uchawi lazima uwe na kafara, sio hiari, ni lazima. Kwa sababu gani? Utakumbwa wewe na madudu mazito, hutaweza kupona. Sasa unaambiwa ili usife wewe, tuandikishie jina nani afe badala yako, ikiwa utakwenda kukumbana na kitu kizito kilichokuzidi. Ndipo anasema mwandikishe Hamisi, mwandikishe Hadija ama Hasani ama Juma, waandikishe na huyo Abdala na huyo Isa, ili badala ya kufa mimi wafe wao. Wakati wewe unaendelea na maisha hujijui, ushaandikishwa,
Ushatolewa kafara.
ushatolewa kafara, huku unaishi. Siku mchawi huyo akikumbana na kitu kizito cha kumuua, hafi yeye ng'o, unapata maumivu ya kichwa, unadondoka paa. Ama yani gari inakuja, umepigwa upofu ulioni, wajiingiza mwenyewe. Treni inakuja, wajiingiza mwenyewe. Watu wengi wanashangaa kwa nini watu wanajiingizaga wenyewe. Watu wengine washatolewa kafara kabla. Kwa hiyo ndio sababu inatokea kuwa wanakufa katika hali ambayo wewe pia unashangaa.
Kumbe tayari alikuwa ni mfu ambaye yu hai anatembea.
Alikuwa ni mfu ambaye anaishi. Nadhani mnanipata vizuri, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mnapoambiwaga kwamba Bwana muamini Yesu, msifikiri ni viigizo ama ni dini ya viigizo. Ni imani yenye kinga dhidi ya nguvu za kuzimu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, kwa kuwa shetani alikopi naye akaanzisha aina mbalimbali za makafara. Hizo za waganga ni makafara. Kuna kafara linatolewa sasa hivi la aina mbalimbali, acha hili sasa la vidole. Kuna kafara la kuuza miaka. Yaani wewe wanakwenda kukupima, wanajua kabisa wewe miaka yako ulioandikiwa ni 50.
Wanapimaje pimaje?
Wanatumia roho za giza. Yaani ujuzi wa roho za giza.
Yaani kwamba anasoma future yako mbele utafikia wapi?
Wewe miaka yako ni 50 wewe. Umeona eh?
Ulimwengu ushafika sasa.
Ehe. Wewe miaka yako ni 50. Zipo siri kwa wanadamu ambazo ukizijua huwa zinajua. Mimi kipindi fulani nilikataa hiyo kwamba sitaki kuendelea nayo. Ilikuwa nikijua jina la mtu najua mpaka miaka.
Ambaye anaishi.
Miaka yake aliyonayo. Mimi nikasema Mungu, hii saa ya nini sasa? Itasaidia nini? Hata nikijua miaka wakati Mungu ananifundisha. Sasa kafara, wakaleta kafara hizo, wakaleta kafara za kuuza miaka. Yaani unaenda kwa mganga, wanakutathmini, na waganga wao sio kila mganga. Hey, ni waganga maalum wa kuzimu, maajenti wa kuzimu wakubwa. Wanakutathmini wewe bwana, unataka utajiri. Hey, sawa. Unaitwa uchawi wa kudonoa, uganga wa kudonoa. No, utajiri wa kudonoa. Sasa wanakuja pale wanakuambia, kwa hiyo wewe unataka utajiri. Sasa tumekupima miaka yako wewe ni miaka 70. Sasa sisi tunataka Miaka ambayo unataka uwe tajiri miaka mingapi?
Ndio iwe kikomo cha maisha yako.
Sasa kama ni miaka 70, sawa eh?
Ndio.
Na wewe una miaka 50, unaambia sasa hapa kama unatuuzia tuuzie sasa miaka 15, maana yake unabakisha miaka 5 wewe kuishi. Sasa au wanakwambia sasa ngoja tuone jini mwenyewe wa utajiri anataka miaka mingapi kwako. Wanarusha punje za mchele, wanamwachia kuku jini, kuku pepo, yani kuku shetani. Anadonoa, anapodonoa ko anasema 1, 2, 3, 4, 5, anameza miaka 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Yaisha.
Ameacha kudonoa. Unaambiwa sasa bwana ataka miaka 18 huyu.
Bakiwa na miwili.
Hapo bwana una miwili, uko tayari?
Dunia.
Sawa eh? Uko tayari? Ndio pale mtu anakubali, anasema niko tayari.
Tayari.
Basi anapata utajiri, mnashangaa kavuma Tanzania nzima. Miaka miwili baadaye mnashangaa mtu kagongwa na gari.
Kafa.
Kafa. Unaelewa? Watu wanasemaga kina nani hawa? Kina Kanumba, mimi sina uhakika kwamba ni walikuwa miongoni mwao. Huwezi kujua, kuna yule Sharo milionea, sijui, lakini sina uhakika. Yaani aina zake zinakuwa kama vile, yaani mtu anakufa kiajabu ajabu tu. Pa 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 kafa. Ameuza miaka yake. Na kuna wengine tunao hapa Tanzania kina fulani na fulani, na wao pia watakufa hivyo hivyo.
Amen nabii, amen nabii. Kuna pointi fulani wakati unaongea. Mungu awabariki sana wale ambao mnazidi kutufuatilia. Tunaendelea na mjadala wetu. Mada yetu inasema kafara za vidole ambazo huwa mtandaoni sana sana vinavuma sana kwenye vimeme, watu wanaweka nini. Kwa hiyo tukasema leo tuje kwa nabii wa ishara tupate vitu kidogo ili watu waelimike, kwa sababu kuna wengine wa Tanzania tayari washavuka, washaenda huko, washakatwa vidole na wanarudi na pesa zao, lakini kuna mambo mengi wanazungumzia. Nabii, wakati unaongea hapo kuna kitu nikakipata kidogo nikakikompea, ukasema kwamba kafara pia nikaona kama linasimama kama hukumu, yani hukumu.
Ndio.
Ukasema kwamba yoyote anayeliamini kafara la Yesu Kristo basi huyo tayari amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu yani dhambi zake zilishahukumiwa, kwa hiyo anakuwa amefanyika. Kwa hiyo hapo kumbe kafara pia inaweza ikasimama kama hukumu, yani kwamba
Yaani kafara inachukua ina hukumu ili asihukumiwe mengine.
ila yes, ili asihukumiwe aliyekosa.
Yaani hapo kile kitu kingine ndio kipokee hukumu.
Hapo kuna kitu nakipata. Kuna mtu mmoja, kuna siku alitoa ushuhuda, alikuwa ni shehe, akawa nikausikiliza ushuhuda wake, akasema nimeokoka mimi. Asema kuna kipindi kati kwenye ushehe wangu nikawa ni kuna vitu akafanya huko kwa wenzetu. Watusamee sana kama mnatufuatilia, ni mshuhuda ambao niliusikia.
Ndio.
Napenda kuna mwingine naye asikie. Akasema kwamba nikafanya nini, nikaua mtu pasina kukusudia. Na sasa hapo nikawa mimi nina hatia, lakini nikatakiwa sasa kutoa yani kafara ambayo hiyo itafanya mimi niwe safety. Kwa yani atoe mbadala, yani asababishe kitu kingine.
Unaona kazi hiyo? Na unajua kwa nini atoe mbadala? Hukumu ambayo ingemuua ni ya Mungu, kwa sababu auaye anatakiwa afe. Kwa hiyo alikuwa anataka kukwepa hiyo ya Mungu ya kuuawa yeye.
Sasa awe top sasa. Ni mambo ya hatari.
Hata Mbeya kuna kafara la magonjwa. Kafara hilo linafanyika hivi. Kama mtu amegundua kwamba watu wa Mbeya wanafikiri wanafahamu na Njombe, Iringa huko, kuna kitu kinaitwa mepo. Mepo. Nasikia Wabena huko, Wahehe na ndugu zangu Wasangu huko.
Wenyewe wanaelewa.
Mepo. Yenyewe hiyo anasema ikitokea labda baba ana mchepuko bila kujua mwanae wa kiume naye akatembea na ule mchepuko vikagongana, au katika hao wawili lazima mmoja apate mepo. Yaani mmoja wao hapa lazima apate mepo. Yaani kwa mfano, nitoe mfano ni mama na binti yake wametembea na mtu mmoja bila kujua. Hapo lazima wapate mepo. Na wakipata mepo, Huyu aliyeshikwa na mepo, huo ugonjwa wa pepo huo, ananyauka kama ana ukimwi mpaka anakufa. Na akifa, ikimaliza inakuja na wewe ambaye ulikuwa una, yani wewe uliokuwa umeanza, yani ambaye ni halali kabisa kwamba wewe ulikuwa ni wako ila akakuingilia. Kwa vile mshaingiliana wote, unafuata wewe ili asalimike. Ili asalimike, anatakiwa amtafute ndugu yake, amshakizie hata kwa kubakwa, abakwe na yule anayetembea naye, alafu akamchemshie dawa, akamnywe dawa. Yaani unamuwai mwenzio. Na hata hiyo ya kwanza hiyo haimpati yule mpaka yule atakayemwahi mwenzie ndio huyo huyo. Akigundua kumbe na baba akatembea naye, akimwahi tu babake akaenda kule, tayari baba anapata anaugua.
Anaugua huo ugonjwa.
Akifa tu huyu naye anafuata ili afe. Ili apanchi lazima atafute mtu amchonganishe, atembee na yule mtu. Mtu huyo lazima awe ndugu yake kabisa, labda dada yake au ndugu, yani ili ionekane baba yeye na mdogo wao mwingine kaingia, au amuwahi akachukue dawa. Na dawa yenyewe inasemekana kule nisikiaga huko. Ile dawa ili wazinduke yani. Yani anachukuliwa yule mwanamke na mwanamume anataka azinduliwe, wakati yule mwingine wamemwacha huko ili ampate. Dawa inawekwa jikoni. Dawa ile haichemki. Yani moto unawaka hivi, lakini dawa maji kidogo tu hayachemki mpaka wafanye kiigizo cha tendo tena.
Mambo mazito.
Wanajua watu wa Iringa Mbeya huko wanajua. Yani kafara hilo. Wanarudia tena. Wakirudia tu pa inaanza kuchemka. Sasa ile ile.
Wakainywe sasa.
Yani ndio, yani ni vitu ovyo. Ndio sasa wanakunywa. Wakinywa tu imekula kwa yule kule. Naye akija akishtuka. Sasa hawezi kushtuka sababu kashanywewa, yeye atakufa. Sawa? Akifa yeye anafuata huyu mwanamke mwenyewe aliwagonganisha. Naye lazima ashtuke, amtafute ndugu wa yule kule naye amchonganishe, au ndugu yake amchonganishe na yule mwanamume kule.
Mambo yanakuwa
Kafara yani unamtoa ndugu yako afya badala yako, unasalimika wewe, unakwepa ile, yani leo inaambiwa hivi, uwa yule kule.
kwa ajili yako. Ahukumiwe mwingine mimi
Uwa na yeye inawaua tu, inawaua tu.
haijali.
Haijali, inaua uwa tu.
Kweli.
Hapo hapo nabii, na swali.
Aha.
Katika hizi kafara ulizosema aina tatu za kafara, hii kafara ya vitu visivyo hai, kafara ya viumbe hai na kafara ya viungo vya viumbe hai.
Ndio.
Hizi kafara zinazidiana nguvu, yani nguvu ya malipo au zote ni sawa nguvu yake?
Kafara zinazidiana nguvu. Kuna zenye nguvu zaidi kutokana na unachotaka wewe na tatizo lako. Na kuna zenye nguvu ndogo.
Sawa.
Ndio maana wanaokwenda kwa waganga huko wanaambiwa, hii yako bana, hii kwa kuku haiwezekani. Hii mbuzi ama ng'ombe
Tena zikwe mzima.
tena ziko mzima. Kwa zinazidiana. Haya sasa. Kama kuna swali sasa jingine.
Ndio maana hapo tunapata picha kwamba ya unga ikaonekana haifai, ikaonekana ya ng'ombe ya nini haifai.
Ikaja ya wanyama nayo ikawa haifai, mwisho ikatolewa ya mtu tena ambaye hana dhambi.
Mungu akasema hapana, lazima nitoe kitu cha kipekee zaidi ili kizidi vitu vyote. Amen. Hapo sasa tunapata kuelewa kidogo.
Kwa maana nyingine nataka niwape siri. Hii dunia hii imeumbwa mbadala. Naomba mchunguze hiki kitu ninachowaambia ambacho hakijali ni wa kiroho, hakijali wewe ni usio wa kiroho. Kuna watu wengi kwenye familia walikuwa maisha maskini. Baada ya kufiwa tu na baba yao, maisha yao yakachange.
Yakabadilika.
Wala hawajaenda kwa mganga. Yaani mtu kafa tu kawaida, maisha ya wale watu nashangaa wa yamechange.
Yana
Watu wanajiuliza, si familia ilikuwa maskini?
na hapo ndio kwa sababu ni nini?
Yaani inachotokea ni kwamba kuna baraka ambazo mzazi pengine alikuwa Mungu ameshampa, kitendo cha kufa tu zile baraka zinaenda kuwavaa watoto. Kwa hiyo inakuwa baraka yao na baraka iliyokuwa anatembea nayo mzazi wao inaingia. Yaani hivi vitu sasa ninapozungumza hapa ni vya kiroho, ni kama vile Yesu yeye baba wa imani alivyokufa tu, power iliyokuwa ndani yake ya uzima ikaingia kwa wote wanaomwamini,
Amen. Amen.
japo yeye alikufa kwa hiari. Kwa hiyo hili tendo huwa linatokea kwenye familia nyingi, na watu wanajiuliza kwamba inakuwaje baada ya kufa yule na maisha, wala sio kwamba kaacha hela wala nini, Watu maisha yanachange. Kwa nini maisha yanachange baada ya huyu mtu kufa? Hali ilikuwa inaanza kwanza, hali ilikuwa ngumu mwanzo. Baada ya kuwa ngumu tu, ghafla miaka miwili mitatu mbele unaona watu wanachange, wanaanza kufanikiwa, huyu anafanikiwa, huyu anafanikiwa, huyu anafanikiwa. Huwa inafanyika hiyo kwa siri, bila hamna mtu anayehusika, lakini Mungu mwenyewe neema zilizokuwa mwale mzazi zinahama, ile roho inakwenda kumwaga neema kule.
Hapo sasa nakuelewa.
Sasa bahati mbaya baba mwenyewe alikuwa hana ndoto ya utajiri sasa, alafu kafa, mnabaki maskini. Lakini baba kama alikuwa anawaza utajiri na baba alikuwa anampenda Mungu, ni mcha Mungu, akafa, ule utajiri ule lazima uingie kwa watoto. Yaani lazima akifa tu watoto hata kama ni maskini vipi, wanashangaa ghafla maisha yana change. Yaani kifo chake kinakuwa ni kama kafara kwa wale. Japo kama ni kafara ambalo sio rasmi, yani sio rasmi, yani inatokeaga tu.
Kwamba sio kwamba mtu ametaka, Familia ametaka kwamba namtoa baba yangu.
Sio mtu ametaka. Yaani automatic inatokeaga tu sometime hivyo. Mimi kama nabii ni mtu ninayechunguzaga mambo, nilishachunguza nikaona hivyo vitu.
Amen, amen.
Yeah.
Hapo uliposema kwamba tunaishi katika ulimwengu mwingine, kuna kitu nimekipata kwamba sasa tunaishi kwenye ulimwengu wa neema, kwa sababu Yesu alipokufa tukapata sasa ile neema, Sasa ndio yeah, mambo mengi yamebadilika.
Ile neema. Yeah.
Amina. Nabii, tuende moja kwa moja kwenye mada yetu kuu sasa ambayo imetuleta hapa mezani kuhusiana na hii kafara ya ukataji vidole ambayo sana ina trendi sasa mitandaoni, vijana wadogo wadogo tu ndio sasa wamekuwa ndio ni changamoto kweli kweli. Na
Kafara ya ukataji vidole, kwa maana kama kafara, kwa nini imetokea? Kafara ya ukataji vidole kwa ujumla imetokea kwa sababu ya watu wana hali ngumu. Hali ngumu na umaskini ni kitu kibaya sana. Ndio maana naambia wachungaji wasiotaka kuwahubiri watu wao kufunguliwa kuwa na pesa. Yaani hao wachungaji wenyewe pia ni wachawi.
Sana.
Kwa sababu maandiko yanasema maskini hana heshima, hudharauliwa. Yaani maandiko yenyewe. Maandiko yenyewe yanalaani umaskini. Hapo wewe mchungaji unasema usihubiri watu masuala ya utajiri, usihubiri watu kufanikiwa. We una wewe kichwani sio mzima. Sio mzima. Na siku moja nilishasema Yesu hakuwa maskini. Yesu alikuwa na utajiri wote pale ndani, alikuwa anachotaka kinakuwa.
Amen.
Alidaiwa kodi, akamwambia Petro kavue samaki, iliyo kwanza mchukue mdomoni utakuta hela. Ilivyokuja akalipa kodi. Watu wanasema maskini. Alipotaka punda akamwambia nenda kwenye nyumba fulani utakuta punda kafungwa. Ukifika mwambie mwalimu ana kazi naye na hamna swali litakaulizwa. Akachukua punda, akitaka gari anatumia, akitaka nini anatumia. Yesu hakuwa maskini, alikuwa tajiri.
Akitaka kula mpaka kusaza anafanya.
Akitaka kula anakula mpaka anasaza.
Amen.
Watu walikula mikate mpaka wakaacha. Wanasema Yesu alikuwa maskini. Mimi sina Yesu maskini simjui mimi. Namfahamu Yesu tajiri aliyetumwa na Mungu Baba ambaye ni mfalme na tajiri.
Amen, amen.
Kwa hiyo hao wanaotoa vidole sababu yao kubwa kwanza ni umaskini. Kuna mmoja hapa karibu hapa Patanga, jina lake alikuwa anaitwa sijui anaitwa kuna jina gani sijui wanakatishaga mara nyingi. Kuna kijana mmoja hapo sio
Dula.
Si Mudi sijui ana jina lake sijui Side sijui wanamkatisha.
Side.
Huyo kijana alivuma kwenye mtandao baada ya kupewa 30,000 tu. Yaani 30,000 ambayo unaweza ukai nani? Akaambiwa hivi, nani anaweza hapa kuvua nguo? Atembee uchi hadharani. Akasema mimi hapa. Kwa shilingi ngapi? 30,000. Uko tayari? Mimi niko tayari. Watu hawakuamini. Alivua nguo zote, akabaki uchi wa mnyama. Na mpaka polisi nasikia walimtafuta. Akabaki, yani umaskini unadhalilisha Umaskini unadhalilisha.
sana.
Pambana na maisha mpaka utoke. Toa sadaka kiasi uwezavyo kuhakikisha Mungu mpaka akusikie.
Amina.
Kwa sababu ukipata support ya Mungu lazima upenye kwenye maisha. Akachukua 30,000, akavua nguo zote, akatembea uchi, kaendesha bodaboda unaamua mpaka karibu na stendi. Watu mavideo, huyu jamani, yeye jamani, huyu kichangani mbona anaendesha bodaboda? Yaani mtu anaendesha ni mzima, anadhalilika
kwa ajili ya umaskini.
Umaskini. Sasa hawa wanaokata vidole nao wanajidhalilisha kwa ajili ya umaskini. Kiungo cha binadamu hata kama ni kidole, thamani yake haihesabiki. Unaweza ukauza ulimwengu mzima kwa ajili ya kununua kidole.
Kwa sababu na ajaribu basi baada ya kukata kidole aoteshe kidole kingine kama ataweza.
Hawezi, hawezi.
Hata ulimwengu mzima uuzwe huu, huwezi kurudisha kile kidole. Thamani ya vitu alivyoviumba Mungu ni kubwa, havina spare.
Amen, amen, amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen nabii.
Amina.
Sasa nije kwenye eneo la madhara. Madhara ya kafara la kutoa kiungo chochote kwenye mwili wa binadamu, tena kwa hiari, maana yake ni kusaini mkataba wa kifo.
Wewe mwenyewe kwa kupenda.
Waulizeni watu wote hawa ambao wanafanya nani, wale ambao wanajua siri za ndani sana za michezo ya kuzimu, au tuseme michezo ya kiroho. Kwa mujibu wa michezo ya kiroho, yani kwa maana ya kwamba sayansi ya kiroho niseme. Rebeka, nikichukua kipande chako cha sikio nikaondoka nacho, nikisema chochote katika habari ya kiimani, na mimi nikawa na imani nikasemea chochote, kile ninachosema huko ndio utakachofanya wewe kule. Ndio maana wachawi huchukua nywele, kwa sababu nywele zinatoka ndani ya ubongo, na kwenye ubongo ndio kwenye akili na ufahamu. Wanapochukua nywele wanaenda kusemea ufahamu ufanye wanavyotaka wao, na inasemekana mwili huwa una sensi kiungo chao.
Amen.
Ndio maana watoto wakikatwa vitovu huwa wanasema chunga sana unapoweka kitovu. Mwili una sensi kiungo chake.
Amen.
Sijui naelewa vizuri?
Nakuelewa, nakuelewa.
Yaani mwili una tabia ya kusensi kiungo chake. Kuna mambo mengi sana ya asili siwezi kusema mazito. Mazito mno ambayo yani yanataka madhara makubwa, yani ni matatizo. Kwamba kiungo chako, yani nywele, hata nywele unaponyoa labda kama zinatupa kwenye saluni, alafu anakuwa mchawi hajui ni za nani ni za nani. Lakini nywele zako zina thamani kubwa sana ukinyoa hivi.
Amen.
Yaani mjuzi akizipata ana uwezo wa kucontrol maisha yako kupitia nywele. Mate, kuna wachawi walikuwa wanachukua mtoto akila miwa akitema tu ganda hivyo wanachukua lile pale, wanaenda kufanya uchawi wa kuchukua akili na uwezo wa kuongea. Uwezo wako wa kuongea wote unabebwa kupitia ganda la mua, wanaenda wanafanya uchawi huko. Tunafahamu mchezo wao wa kijinga wanafanya. Yaani wanajua wenyewe wanafanya. Mchezo hiyo inafanyika mpaka ukija, yani kiungo cha mwanadamu chochote, hata jasho lina thamani yake, pamoja kwamba ni najisi. Yaani mwili huwa una sensi kitu chake. Sawa eh?
Amen.
Ehe. Wale kuna wanaume ambao, wale wanaume ambao mara nyingi wanajirusha huku na huku, wanakumbana na wanawake washirikina. Inasemekana mwanaume wanaorukaruka akikutana na mwanamke mshirikina, akichukua spamzi zake, alafu wanasema wanapelekaga kwa waganga, wakifika huko wakichanganya sijui na viumbe gani wenyewe nasikia huko, alafu akipewa baada ya kuwa vimechomwa, akapewa vile vitu vyake na vile yule mnyama huyo wanaojua wenyewe lengo lao, wanasema saa zingine vinyonga, wakimchanganya, wakichukua unga wake, wanasema huyo mwanamke akipewa, akichanganyiwa huyo mwanaume kwenye kitu kimiminika, maji, juisi, akanywa, basi kama walivyosema kule ndivyo huyo baba atakavyokuwa.
Limbwata.
Sijui ni mbwata, sijui nini.
Limbwata.
Mtajua wenyewe mnaorukaruka huko. Yaani watakavyotaka awe ndivyo atakavyokuwa. Umeelewa? Yaani kiungo kina sensi. Sio hivyo tu, inasemekana mpaka wanaota ndoto wanakutana na mtu kimwili alafu inakuwa kama si ndoto. Inasemekana wanatafutaga hizo spams, wakipata wana uwezo kufanya sasa wachukue nyota ya mtu. Yaani wanasemekana, wanasema hizo spams wenyewe wanaamini kichawi, wanaamini kwamba spams za mwanaume zenyewe ni uhai, maanake zinatengeneza mtoto hai.
Kwa hiyo mle ndani ya sperms kuna uhai, kuna roho ya huyo baba. Yaani maana yake Mungu alituumba kwa mfano wake. Sisi tunatokana na roho yake. Na sisi tunapokuwa tunazaa ni sehemu ya roho yetu inatoka inaingia kwa mtoto, aumbike mtoto. Yaani Mungu anaumbaga tu yule baba, yule mwanaume. Akimaliza yeye kwenda mbele, Mungu anazalisha tu kutoka kwa mwanaume roho kipande kwenda kwa mtoto. Ndio maana Israeli wote ni Israeli tu. Yaani hata Israeli sio mtoto wa nani, wote ni Israeli tu. Kwa sababu wote wanatokana na Yakobo. Ni kipande cha Yakobo kile kimeenda kwa yule, kwa yule, kwa vikatembea.
Kabila 12 yote.
Wote ni Israeli tu.
Ni Israeli.
Umeona? Sasa wanasema wakichukua ile wanaweza kufanya hiyo hiyo. Sasa sikuelewa wanafanyaje. Wanasema wanaweza kufanya kitu, wanatengeneza jini fulani ambayo sio jini, yani wanatengeneza mtoto wa kutengeneza anayetokana na huyo baba ambaye usiku hajajua kachukuliwa kalala na huyo mwanamke asiyemjua kichawi, alafu vinachukuliwa hivyo vitu, alafu ni kafara hiyo sasa. Anakuwa yule baba ndio yule mtoto. Akichukuliwa akiwekwa madukani, wanasema yani kila anachofanya baba, nyota ya baba yote inakuwa kwenye duka la huyo mtu. Kwa hiyo wababa, attention. Mnachukuliwa kafara, viungo vyenu vimiminika. Ndio mwelewe sasa. Ndio mnaambia nabii wa ishara atawafungueni mambo mengi sana huko ndani ya maisha yenu.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo vidole walivyotoa, yani vidole walivyotoa, wamehesabiwa miaka ya kuishi bila kuambiwa. Freemason wa siku hizi hawakuambii kwamba ni kafara la kufa. Wanakuambia haufi. Kwa sababu washajua kusema kufa. Wanakuambia hivi, sio kafara la kutoa ndugu yako wala nani. Ni pesa tu.
Kidole tu.
Kumbe sio kweli, yani ile pesa inakuzuga, ukishaingia tu babako anadondoka. Kama mtoto wako naye sio kiume unamtaka anadondoka. Kwa sababu ukiingia kwenye mkataba anakuambia sasa ulikuwa hujui ni kwamba huku huwezi kuja hivi hivi mkavu mkavu bila sadaka.
Bila sadaka.
Vidole vya wale watu vinakwenda kwanza naomba muelewe. Naomba muelewe watu wote. Nendeni kwenye kompyuta, kwenye nani simu zenu. Andika nani? Andika nini ile? Anasema kwamba mwili wa binadamu katika vidole au human body in fingers. Utaona jinsi ambavyo wanasayansi wamechunguza, hasa wa China, wakagundua jinsi ambavyo, yani hivi nilivyo mimi, huu mkono huu wote mimi niko hivyo hivyo. Hapa pana kichwa changu, pana macho, hapa pana masikio, pana kila kitu. Wakitaka washughulikie sikio, wanaweza kugusa sehemu ya sikio hapa, nikasikia huku vitu vinauma. Sio uchawi, wa China wanafanya hivyo.
Amen.
Nilishakushuhudia tiba za Kichina. Yaani mtu anakushika mna anakuambia kichwa kinauma kichwa, sehemu gani? Hapa. Wanaenda kwenye mchoro ule, mchoro unaonyesha kichwa kiko hapa. Hapa. Sasa anataka control hapa patulie, anashika. Inasemekana niliona mimi siku na minya. Anaambia hapo akiacha. Yale maumivu akisikia, anamwambia haya tulia kidogo, anatulia. Anaambia vipi? Kichwa kinauma. Nashangaa kimetulia. Sio uchawi. Ni sayansi ya Mungu. Kwamba ndani ya vidole kuna watu. Sasa nendeni mkaangalie kidole gumba, mtaona hao watu walichokitoa nini. Wengi wao wametoa kichwa.
Wanatembea washakufa.
Unaweza kwamba wewe tembea shakufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Wengi wao wametoa vichwa vyao. Yaani kwenye kile kidole gumba, yaani ningekuwa hapa, ningekuwa nimeisha Google, ningewaletea alafu muone jinsi ambavyo ayayayayayayaya. Yaani uone jinsi ambavyo watu wamejimaliza, wamejiua wenyewe.
Ni hatari kweli kweli.
Umeona?
Sana, sana kabisa. Watu wanasafiri kabisa, wanaenda kukata vidole.
Human body
Wapate pesa, wapate magari.
Bilioni 90.
Fingers. Fingers.
Kazi kweli.
Yani human body in finger. Umeona? Hapa wanaanza kuonyesha hold sijui nini. Unaona? Hao ndio walijikata vidole hawa. Hawa hapa walijikata vidole. Tena hawa hapa nafikiri. Nini Zimbabwe making money, Zimbabwe is cutting nini huko. Sasa nataka hiyo niliyotaka mimi hii hapa. Hii hapa. What is your foot is reveal about you? Unaona? Hii hapa. What your foot shape reveal about you. Yani shape ya mguu inakuonyesha wewe ni nani.
Wewe ni nani?
Sasa wanakuja chukua kidole. Nini kinachotokea? Si maana wamekuchukua wewe.
Kichwa kimekatwa.
Umeona kichwa cha ajabu, vidole hivyo mmevyotoa ni kichwa kimeshanyofolewa tayari. Hakipo. Sasa unahesabiwa siku tu.
Unabaki.
Au umetolewa moyo.
Si ajabu umetolewa moyo. Yaani ningepata ile scale hapa inania picha ndio mngeona, lakini nendeni wenyewe mkaone.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana.
Yaani ndani ya vidole kunasoma habari, sio kichawi. Kikawaida kabisa inasoma habari. Hiki hapa kina maana fulani, mpaka tumbo liko kwenye vidole. Mpaka utumbo. Kwamba wakishika wakishughulikia hiyo sehemu, tayari wewe unasikia huko. Unaona? Tayari unasikia huko. Tunaweza tukaendelea.
Mungu atusaidie sana. Sana sana sana, maana vijana wengi ndio wanaangamia kwa kukosa maarifa hayo. Laiti kama maarifa hayo kama maarifa hayo yangekuwepo kwao, sidhani kama mtu angekuwa ni rahisi kwake kutoa kichwa chake.
Umaskini unadhalilisha.
Kabisa.
Kwenye ulimwengu wa roho utoe kichwa chako. Umebaki nini?
Utoe jicho.
Utoe jicho, macho umeng'olewa.
Iya. Si anasema hapa kabisa, anasema miguu ya mwanadamu ambaye imetengenezwa katika hali ya kusense mwili wake wote. Kama ina sense, hata wachawi ukifuatilia sana habari za hao watu wanasema kwamba wanapochukua nywele, wakiamua kucheza na hiyo nywele kukuita wewe, ufahamu wako wote unakuja wewe mwenyewe.
Wanachukua nyayo.
Kule utaona unaota, lakini kule wanakuwa wamesha kukuvuta. Hapo sasa uwe na Yesu ndio utapona ya chupuchupu.
Amen. Na kuna wengine nilisikia wanazoa nyayo wengine wanazoa.
Hadi kucha. Wengine wananyoa, yani picha tu ya nyayo. Picha tu.
Anachukua.
Yaani umekanyaga picha ya nyayo yako
Anaibeba.
Anaibeba.
tayari ni wewe. Akiamua kukublock hapo usiende kazini, uendi kazini, anakublock maana yake amekamata mguu wako, kivuli cha mguu.
Uendi.
Yaani inamaanisha hivi, mwili wa binadamu una thamani kubwa na una thamani kubwa. Kwa hiyo kila mtu mwanadamu anapokanyaga pana kitu. Kwa hiyo wenye uelewa wanajua, wakichukua anaweza kufanya hicho kitu kinachotokea kufanyika.
Amen. Nabii, kwenye mtandao kuna kijana mmoja nikaona anasema kwamba sijui hizi pesa.
Ndio.
Mimi nilifikiri kwamba wakikatwa vile vidole labda masharti hakuna. Lakini nikaona kwamba mmoja anaelezea kwamba yani pesa hii sijui sitakiwi hata kuwa na mwanamke, hata nikijenga nyumba mwanamke hatakiwi kuingia kwenye hiyo nyumba au nikinunua chochote.
Ndio.
Sasa hapa nataka kuelewa kwamba kila masharti au kila kafara ina masharti, hata kama ni kafara la
Kila kafara lina masharti, kwa sababu masharti ndio mtego wa kafara. Hata kafara la Yesu lina masharti.
Amen, amen.
Masharti ya kafara ya Yesu makubwa kabisa. Mtu asisubutu akamkana Yesu kwa kumaanisha, ama akamkufuru Roho huku akiwa anajua. Yaani kwamba Roho Mtakatifu anamwelekeza vitu fulani, afu anamkufuru Roho kwa makusudi. Siku akitaka arudi upya, yani Mungu aanze kuwa na yeye. Maandiko yanasema hawezi huyo mtu tena kufanyika upya. Hayo ni masharti ya kafara, kwamba ukiuka wokovu, ukiutafuta tena haupatikani.
Amen.
Maana yake unakuwa umekufa wewe forever. Sasa masharti yapo ili kuweka mkataba vizuri, ili heshima ya mkataba iwepo, watu wasiuchezee mkataba.
Iwepo.
Sasa wasiuchezee kivipi? Hawa waliopewa, waliokatwa vidole wamepewa masharti ya mkataba yao ya kafara ili wasiishi miaka mingi.
Kwa sababu masharti waliopewa lazima watasahau. Ili ukisahau ufe. Ukisahau kaingia mwanamke tu umekwenda.
Umempa
Na majini yenyewe ya ule mkataba ndio atakao mleta mwanamke mle ndani. Ule muda ukiisha tu. Yaani hao waliotoa vidole jiandaeni kufa. Jiandaeni kufa. Vinginevyo mshtuke, muokoke haraka. Kabisa, yani mnasema kweli.
Mungu atusaidie. Ya, tumeona mambo tulioelezwa hapa ni mazito kweli kweli kuliko hata vile tulivyotarajia.
Sana.
Tumepata vitu vingi sana sana kwamba kumbe hata natembea kwa sababu ya vidole vyangu. Amen. Sisi tumepata kitu. Tumepata kitu, nafikiri na wewe utakuwa umepata kitu. Sasa kwa kuhitimisha, labda tumuombe nabii ushauri gani anawapa wale wanaoenda kule kukata hivyo vidole kwa kuhitimisha, ili tuwatakie watu siku mwema.
Wanaokwenda kukata vidole, kwanza mnajiandaa kufa mapema, hata hiyo raha mtaila. Yaani acheni kabisa ujinga.
Amen.
Yaani mnaenda kufanya nini? Mazingaombwe. Sio muda mtakuta wengine mmechanganyikiwa, wengine sio muda mtakufa kabisa haraka. Halafu mtabaki mnashangaa nini kimetokea. Huo ni uchawi kama uchawi mwingine. Ni mauti kama, yani ni agano la kufa kama agano lingine. Ni ufrimason wa kuwaua nyinyi. Kwa hiyo yani usalama wenu muokoke tu.
Amen.
Ambao tayari muokoke tu, na mkiokoka mtaona kinachotokea sasa. Kwa sababu mnarudishwa kwenye halisia wenu ili mtafute vya Mungu.
Amen, amen. Amen. Mtangazaji mwenzangu, ni unashauri kwa wale ambao wanakwenda huko sijui Zimbabwe, sijui ni wapi kutoa vidole vyao, wengine wanatoa hivi, wengine hivyo vya gumba, wengine hivyo vya kati, na bila woga wala mashaka.
Yaani kwanza nimepigwa na butwaa kwa sababu mambo niliyoyapata hapa ni mazito, ni mengi, ni mengi ya kusikitisha mno. Tumejua aina nyingi za kafara kwamba unaweza ukajikuta kumbe uko salama, kumbe hauko salama, tayari umeshaandikishwa wewe ni kafara ijayo.
Ushakufa.
Tayari umeshakufa. Kwa hiyo ninapenda kuwashauri tu kwamba nyie mnaokata vidole sio jambo zuri, kama alivyosema nabii kwamba kidole chako ni cha thamani mno kuliko hizo milioni mnazokwenda kupokea. Hivyo ninawashauri kwamba achana na hayo mambo, na tayari umeshajiingiza kwenye mtego. Kwa hiyo hakuna kimbilio lingine zaidi ni kumwamini tena Yesu, upate lile kafara la Yesu likukomboe kutoka katika hilo janga. Kwa hiyo niwashauri tu kwamba mkimbilieni Yesu, ndiyo kafara ya kweli ya uzima.
Amen, amen. Amen. Basi tupende kuwashukuru na kuwatakia usiku mwema wale wote ambao walikuwa wanatufuatilia live kupitia channel yetu ya YouTube na kwenye Facebook Nabii wa Ishara Tanzania. Hata wale ambao wanatamani kupiga simu kuzidi kupata mengi mengi kwa Nabii wa Ishara ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya juu mno na anapewa mafunuo makubwa kufunua kuyachambua mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui katika ulimwengu huu, lakini yeye anayachambua ili watu waweze kufunguliwa fahamu zao.
tena makubwa kweli kweli,
Namba zetu za simu ni 0715 64 51 50. Basi sisi tupende kukutakia usiku mwema na usisite kushare ujumbe huu. Share kwa wingi ili watu waweze kufunguliwa na kutoka kwenye utumwa, na comment, like, pia karibisha watu waweze kujiunga na grupu ambalo
Ila grupu maalum Nabii wa Ishara Tanzania kwa watu wanaotaka kupata mwongozo wa nabii moja kwa moja bila kupewa taratibu zozote. Hiyo ni kwa ajili ya kuweka utaratibu wako wa kila mwezi kuchangia, na wapo wa Marekani, wapo kutoka Sweden, wapo sasa hivi kutoka Kenya, wapo Zanzibar, wapo Uingereza, labda nchi nyingine nimesahau, lakini hayo ndio mataifa ambao wamo katika lile grupu na wanafanya vizuri kweli, na Mungu awabariki sana wana grupu wa Nabii wa Ishara partners kutoka kokote duniani ambapo mmeji connect na mpo katika grupu letu la WhatsApp. Bwana awabariki sana.
Amen.
Labda niwajulishe tu watu wa Zanzibar. Watu wa Zanzibar kuanzia tarehe 20 tunaonana huko kwa neema ya Mungu. Jiandae kwa ajili ya kupokea mambo mazito sana.
Amen, amen. Basi naamini umeenjoy kwa siku ya leo kwa mada moto moto ambayo tumekuletea. Tukutane tena kwa vipindi vingine vinavyofuata. Uwe na usiku mwema.
Bye bye.
Mpaka kufikia hapo tunawaga tukisema Kwaherini na tuweze tena kukutana katika kipindi kijacho.